Tusalie Ganze. Wakazi wa vijiji 7 katika mpaka ya kaunti ndogo ya Ganze na Kaloleni wameitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuingilia kati na kutatua mzozo wa ardhi eneo hilo kupitia kwa viongozi wake Kalume Kilango na Jasho Karisa. Wakazi hao takriban 3,000 waliwasilisha kesi katika afisi ya ardhi ya kaunti hiyo wakitaka kufuatiliwa mbali kwa stakabadhi za mauzo ya ardhi katika shamba la ekari 5,000 ambayo iliziacha zaidi ya familia 200 bila makao. Walisema kuwa tayari ekari 4,000 katika vijiji kadhaa wadi ya Bamba kaunti ndogo ya Ganze na nyingine 1,000 katika wadi ya Mwanamwinga zimeuziwa bwenyenye bila kushirikisha jamii hizo. Vijiji vilivyoathirika ni Bengoni, Katoroni, Kongeni na Ngamoni katika wadi ya Bamba kaunti ndogo ya Ganze na Kanangoni, Matolani na Tangatini katika wadi ya Mwanamwinga kaunti ndogo ya Kaloleni.
Sisi tuliambiwa tutoe kajama, tukatoa 10,000. Wale wengine nao wakatoa 10,000. Dakika ya mwisho sisi tukakosa kabisa ya kwamba hatuna ardhi pale. Mimi nilimuuliza DO, ikiwa sisi hatuna haki ama hatuna ardhi, hizi 10,000 tumekupa ni za nini? Walisema tungoje majibu, na mpaka leo hatujajua.
Tunapenda waje watusahihishe ili kila mmoja ajue sehemu yangu ni ipi na ya mwenzangu ni ipi, ili nasi tuwe tuna hofu ya kutembea kila mahali, manake saa hii hatuwezi kwenda.
Maombi yetu ni kwamba zile ranches, zile Dola Group Ranch na Bria Group Ranch zivunjiliwe mbali, manake zile kamati za zile ranch wanatumia vile vyeti vya ardhi kuuza ile ardhi, kwamba wao ndo wanamiliki ile ardhi.
Juzi kukaja mwekezaji mmoja Msomalia akaweka ng'ombe zake, tukaenda kwa serikali, ni polisi, tukaenda tukamwambia mwite yule chifu na yule, kwa nini anaweka kwa ardhi yetu? Hiyo kuita siku hiyo tukaekwa siku hesabu, chifu asema hakuna mtu mwingine kwenda hapo mpaka mimi nipende.